Yes, hello guys, I hope mpo safi kabisa. Mimi naitwa Idrisa Bey na hii ni KaliZaWiki, sehemu pekee ambayo tunakusogezea zile stories zilizo trend kinoma noma katika mitandao ya kijamii hapa Burundi na kimataifa zaidi. Wapenzi wa KaliZaWiki, kama kawaida, hii ndio sehemu pekee utapata habari zilizo trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi, na story ambayo ilivuma zaidi kwenye mitandao ya kijamii hapa Burundi ni hii ya Kajala kuamua kumfollow MistaChampagne kwenye mtandao wake wa Instagram, ikiwa kwa sasa ukurasa wa MistaChampagne wenye wafuasi zaidi ya 150,000, lakini pia umejaa video na post za maneno kumuhusu Kajala Masanja kutoka 255, yani nchini Tanzania. Hatimaye mwanamama huyo aamua kuanza kumfollow MistaChampagne kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hadi sasa MistaChampagne bado hajaamini kitendo hiko, japokuwa watu hutoa negative comments kuhusu vitendo vyake na kumwambia kuwa mwamba anaboa, yani ushamba wake umezidi kipimo. Ila bana, upande wa MistaChampagne ndio anazidi kuongeza, na kwa sasa mwamba ameshatoa wimbo unaoitwa Kajala ambao alimshirikisha Mr Shako kutoka DRC Congo, Mkombozi wa hapa nchini Burundi, pamoja na Mr Gave kutoka Uvira, yani nchini DRC Congo, na wimbo huo upo YouTube kwa sasa. Lakini wimbo huo umezua maneno mengi makali kwenye mitandao ya kijamii kwa mashabiki wa muziki wa Burundi. Kupitia tweet ya All Fans wamechapisha haya maneno yafuatayo, hapa nitajaribu kuyatafsiri katika lugha ya Kiswahili. Wameweka hashtag abatwip, eti muziki wa Burundi haulipi na ilhali wanamuziki wetu bado wanaimba hivi kweli? Lakini kwenye comment section kumesomeka maoni ya mwanamuziki nguli wa hapa nchini Burundi ambaye ni Sat_B akijibu tweet hiyo na kuandika hivi na mnukuu, hao si wanamuziki wa Burundi. So bado ngoma inaendelea. Basi Mkombozi Lucifer kupitia ukurasa wake wa Facebook na yeye pia ameamua kumjibu Sat_B na kuandika haya yafuatayo, na mnukuu, Mzanzibari ndio anasema kwamba mimi si Mrundi na wakati mimi ni Mrundi kwa baba na mama. Then akaweka emoji za kucheka kisha na kuendelea kuandika, mimi baba yangu amezaliwa Nyanza-Lac na mama naye alizaliwa Gisenga Kabonga. Kuna watu wangekuwa wao ndio wanaiongoza PAF basi hatungepewaga passport. Lakini pia vita bado haikuishia hapo, ilibidi MistaChampagne amjibu pia Sat_B kwenye ukurasa wake wa Facebook na kuandika haya yafuatayo, na mnukuu, na nitajaribu kusoma alivyoandika kwa Kiswahili chake. MistaChampagne ameandika haya yafuatayo: nataka nitoe ufafanuzi kwa Kiswahili walichokiandika ili dunia nzima ielewe. Cha kwanza, all fans wanauliza na kusema hivi, muziki wa Burundi haulipi, wasanii wanaimba vitu kama hivi kweli? Then akasema jibu langu, ndugu yangu all fans, huo wimbo wa Kajala ni kama wimbo wa Marcelina na nimeimba mimi, ni kama Zuena ambao wameimba Diamond Platnumz, na ni kama Soso ambaye ameimba Big Fizzo, ni kama Maria ameimba Fally Ipupa, na ni kama Alia ameimba Koffi na kadhalika. All fans, huo wimbo wa Kajala tunaofundisha watu kama mapenzi yanahitaji gharama, kujua kuongea na mwanamke na kumpa muda ambavyo ni muhimu sana. Cha pili, msanii wa Burundi anayeitwa Sat_B amejibu hivi baada ya kuachia wimbo huo wa Kajala, hao sio waimbaji wa Burundi. Jibu langu ni hili, ndugu yangu Sat_B, hapa kwenye hiyo covers sio wasanii wa Kongo peke yake, na unajua hivyo, inabidi uwe na moyo wa kuchangia na wengine, itakusaidia sana huko mbeleni. Wewe ni mfano wa kuigwa, usiwe na moyo wa hivyo. Sidhani Warundi peke yake ndio mashabiki zako. Sidhani kama Kidumu angeweza andika kama ulivyoandika wewe, kwa sababu ni msanii mkubwa na alishatembea nchi nyingi sana. Sat_B, wewe ni mwimbaji mzuri sana, endelea kupambana na ipo siku utafikia ndoto zako. Changamoto za mziki ni kawaida kwa wasanii wote. Hata Davido kuna kipindi alishuka sana kimuziki, lakini alipambana na ninajua ile sifa ya zamani itarudi. Bado tunakupenda, acha kuleta ubaguzi kwenye muziki, huijui kesho. Kisha akamalizia na nota bene, tena usisahau kama meneja wako anayekusaidia na kupambania ni Mkongomani. Appelle-moi la force. Haya ni maneno ya MistaChampagne akimjibu Sat_B kwa maneno ambayo alicomment kwenye sakata la ngoma mpya ya Champagne aliyoshirikisha Wakongo wawili na Mrundi mmoja ambaye ni Mkombozi. Tukiachana na story ya MistaChampagne, story nyingine kubwa ambayo ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni hii ya wimbo mpya wa mwanamuziki kinda kabisa kwenye tasnia ya Buja Flavor, lakini pia hitmaker wa ngoma kali ya Madamu iliyopata mafanikio makubwa kwenye platform zote tofauti duniani kote, anayejulikana kwa jina la Drama T. Leo bana kinda huyu ameachia wimbo wake mpya akimshirikisha mwanadada mrembo kwenye tasnia ya muziki wa hapa home Mo Kanzi, na wimbo huo unaitwa Temporize na umeachia leo tarehe 3 March mwaka huu 2023.
Watu wengi sana wamesubiri sana ngoma hii, huku mashabiki wa muziki wa kinda huyo wanatamani Baby Killer Drama T aendelee kupaa zaidi. So hii ni miongoni mwa stories zilizo trend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi. Tukiachana na stories za burudani kidogo, acha tuwasogezee story pia iliyo trend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii inayoshika chati sana kwenye mitandao ya kijamii, na story hiyo si nyingine ni hii hapa ya kampuni ya mawasiliano ya Econet Wireless katika mfumo wao wa kutuma pesa na kupokea pesa EcoCash kwa sasa wapo sawa na serikali, yani hawana deni la serikali. Jana ilikuwa shangwe na vigeregere kwa wingi kwa upande wa watumiaji wa huduma ya kupokea na kutuma pesa kwa kutumia njia ya simu, pale ambapo jana kulitolewa taarifa njema mida ya saa 6, ambapo vyombo vingi vya habari hapa nchini Burundi vilichapisha kwenye mitandao yao ya kijamii kuwa tayari deni ambalo serikali ilikuwa ikidai kampuni hiyo kwa sasa wamelitatua na kwa sasa wapo vizuri sana. Lakini kwenye hafla hiyo siku ya jana bana, yani Alhamis March 2 mwaka 2023, EcoCash na Lumicash waungana ili kuwatumikia wateja wao vizuri. Alhamisi hiyo kulitangazwa rasmi kuungana kwa kampuni mbili za kutoa huduma za uhamishaji wa pesa za kielektroniki, yani Lumicash pamoja na EcoCash Burundi, ambapo kampuni hizo zilizindua rasmi huduma itakayowaruhusu wateja wa kampuni hizo kutumiana pesa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na sherehe hiyo ya kutangaza huduma hizo zilifanyika jana Alhamis ili kuweka hadharani uungano huo kwa umma wote kwa ujumla. So hii ni habari njema kwa watumiaji wa EcoCash na Lumicash kwa ujumla. Na hii ndio story ya mwisho iliyo trend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi. Punde tu tunaelekea kimataifa zaidi. Yes, tukielekea kimataifa zaidi, acha tuanzie 225, yani chini Tanzania. So story nyingi zilitrend kinoma noma, lakini hii hapa ilivuma zaidi na zaidi kwenye mitandao ya kijamii: maamuzi ya mahakama Harmonize kugawana mali na Sara. Hiki kilikuwa ni kichwa cha habari kilicho trend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii huko nchini Tanzania. Huenda hii isiwe habari njema kwa mashabiki wa Konde Boy, yani Harmonize. Bosi huyo wa Konde Gang anaripotiwa kushindwa kwenye kesi ya madai ya talaka na aliyekuwa mke wake Sara Michelotti ambaye ni raia wa Italia. Baada ya wawili hao kuachana Disemba mwaka 2020, Sara alifungua kesi hiyo katika mahakama ya wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam, na Februari 28 Sara ameshinda kesi hiyo. Baadaye kupitia Insta story yake akashia ujumbe wa kumshukuru Mungu kwa hilo, ameandika thanks God. Hivyo Sara anatarajiwa kupewa talaka yake na mahakama hivi karibuni, pamoja na kuwepo kwa mgawanyo wa mali walizozichuma pamoja kipindi yupo kwenye ndoa yake. Ufunguo wa mafanikio yako ni wewe mwenyewe. Kadri ushindi unavyokuwa mgumu ndivyo furaha inavyokuwa kubwa katika kushinda, ameandika Sara kwenye ujumbe wake wa siku hiyo. Hii ilikuwa ni story kubwa iliyo trend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii huko nchini Tanzania. Story nyingine ambayo ilitrend kinoma noma nchini Marekani, Kanye West ni hii hapa ya Kanye West. Rapper Kanye West amedaiwa kufikia makubaliano na kampuni ya Adidas katika kuuza bidhaa za Yeezy zilizobaki ambazo Adidas walishindwa kuziuza bila Kanye West. Endapo ni rasmi wamefikia makubaliano, basi kampuni ya Adidas watakuwa wameokoa zaidi ya shilingi trilioni 100.3 ambazo walibidi wazipoteze kwa mwaka huu wa 2023, lakini hata hivyo haijajulikana bado kama wataendelea kushirikiana kibiashara baada ya bidhaa hizo kumalizika sokoni. Kumbuka Oktoba mwaka jana, mwaka 2022, kampuni hii ilimtema Kanye West huku wakisahau kwamba walizalisha bidhaa lukuki zenye chapa ya Yeezy na hivyo kushindwa kuziuza huku zikibakia kuwa ndani tu, ikiwa kisheria hairuhusiwi kutumia brand au jina la mtu katika biashara yako kama hamjakubaliana au hamjaingia katika mkataba. Hii ilikuwa ni story kubwa iliyo trend kinoma noma huko nchini Marekani. Lakini pia tukisalia huko kwa Marekani, Vanessa akubali kulipwa dola milioni 28, na hii ni story kubwa iliyo trend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii huko nchini Marekani. Vanessa Bryant ambaye ni mke wa star wa mpira wa kikapu wa Marekani marehemu Kobe Bryant amekubali kulipwa fidia ya dola za Kimarekani milioni 28.8 kutokana na makosa yaliyofanywa na maafisa kikosi cha zimamoto na polisi wa kaunti ya Los Angeles nchini Marekani ya kusambaza picha za ajali ya helikopta iliyomuua mumewe na mtoto wao Januari 26 mwaka 2020. Kwenye kesi hiyo Iliyofunguliwa na Vanessa Bryant na Chris Kresser ambaye naye alipoteza mke na mtoto kwenye ajali hiyo, waliwashtaki maafisa hao kwa kitendo cha kuchukua picha za mabaki ya binadamu waliofariki kwenye eneo la tukio kama ukumbusho na kuzisambaza, kitendo ambacho Vanessa yeye alisema kilimfanya apitie changamoto za kihisia na kuweweseka usiku, hivyo akaiburuza taasisi hiyo mahakamani kwa uzembe na uvamizi wa haki za faragha. Habari mpya kutoka Los Angeles zinasema sasa Vanessa mwenye umri wa miaka 40 amefikia makubaliano ya mwisho na kaunti ya Los Angeles na kukubali kulipwa dola za Kimarekani milioni 28.85 kutoka kwa bodi ya wasimamizi wa kaunti hiyo, ambapo makubaliano hayo yanajumuisha madai kutoka kwa Vanessa yanahusu madai yoyote ya baadaye kutoka kwake na mtoto wa Kobe ambao ni Natalia mwenye umri wa miaka 20, Bianca mwenye umri wa miaka 6 na Capri mwenye umri wa miaka 3. Jimbo la California tangu wakati huo limepitisha sheria ya jimbo inayokataza maafisa wa vikosi vya dharura na uokoaji kupiga bila ruhusa picha za watu waliofariki katika eneo la ajali au uhalifu. So hii ni story iliyo trend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii huko nchini Marekani. Na story ya mwisho ambayo ilitrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii Afrika, yani barani Afrika. Tume ya uchaguzi nchini Nigeria INEC imemtangaza Bola Tinubu kuwa mshindi katika kinyang'anyiro cha urais nchini humo. Tinubu mwenye umri wa miaka 70 akitokea katika chama tawala cha APC, yani All Progressives Congress cha rais anayeondoka madarakani Muhammadu Buhari amepata kura milioni 8.8 sawa na asilimia 36.6, wakati mpinzani wake mkuu Atiku Abubakari kutokea chama cha upinzani cha People's Democratic Party yani PDP akipata kura milioni 6.9 ambazo ni sawa na asilimia 30. Kwa sasa rais muonaye pichani ndio rais mpya wa nchini Nigeria. Na hii ndio taarifa ya mwisho kabisa tulioandalia ndani ya KaliZaWiki. Tukutane tena next time, same place same time, only on Isanamu TV. Mimi naitwa Idrisa Bey. Kama bado hujasubscribe channel hii ya YouTube, tafadhali fanya hivyo, tu follow kwenye mtandao wetu wa Facebook kwa kuandika Isanamu Media, bila kusahau Instagram. Wende utufollow ili upate story nyingi zilizo trend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii Burundi na kimataifa zaidi. Chao chao.